Hoja kwanza wewe. Wewe ukiuliza jamhuri ni nini? Inamaanisha nini?
Inamaanisha ile Kapenguria 5 wale waliachiliwa siku hiyo.
Wacha maneno yako.
Sasa umetoka wapi wewe? Na wewe, na wewe, na wewe.
Walikuwa?
Hawakuwa 5, walikuwa 7.
Wewe unapiga nduru sana wewe.
So, kwa hivyo wewe ndio wa saba.
Wewe unapiga nduru sana wewe. Jamhuri ni siku gani?
Si mimi nakwambia ni siku nani alipigwa risasi?
Unajifanya
Huyu mtu wa Mau Mau.
Ile siku dada anakanguka hivi. Ile kumbuka ile picha yake
Sasa nyinyi
hey,
Bas, bas, bas.
akikaa namna Wakanda Forever.
hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo.
na nyinyi wa Kenya kabisa, nyinyi wa Kenya mnaishi hapa Kenya mnajua.
Si ndio hiyo?
Na si ndio?
Wewe unacheza wewe.
Hebu tuambie wewe ni gani?
Kwani?
Simple, kazi rahisi sana.
Ehe.
Siku ya Jamhuri ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 12 ndio siku Kenya ilikuwa kwa kimombo tunasema ilikuwa independent ama tulipata kuwa republic.
Eh.
Umeelewa?
Oh, ah.
Hiyo ndio siku tukaanza kujitawala wenyewe bwana. Si mambo mnasema hapa sijui ati oh sijui nini mtu alipigwa risasi akaanguka
Ah. Amekumbuka.
You are right.
karibu na miwa. Hiyo ni gani hizo?
Mheshimiwa.
We!
Mheshimiwa.
Alright, kila mtu. Simama juu bwana, simama juu. Simama juu.
Wewe kaeni chini, kaeni chini.
Eh?
No.
Sasa hiyo mambo mnaongea hapa ni yani wewe na huyu na huyu hamjui jamhuri maana yake ni nini? Jamhuri ni wakati ule tulipewa uwezo wa kujitawala kama nchi, unaona?
Ndio mheshimiwa.
Eh.
Lakini mambo ya Kapenguria 5 hiyo ilikuwa ni mambo ya zile kesi za Mau Mau zile za kitambo. Kwa hivyo mnakumbuka kwamba tunasherehekea jamhuri.
Pigwa risasi.
Ndio hiyo.
Kweli kabisa.
Ni vizuri sana kuwa alert, manake hiyo ni siku muhimu sana kwa hii nchi.
Asante.
Na ikiwa mtaendelea hivyo, msomage historia ndio mjue mko wapi.
Ni vizuri.
Haya, tuendelee na kesi.
Haya.
Natumai washtakiwa wote wako kotini.
Ndio mheshimiwa, washtakiwa wote.
Tulikuwa na Alphonse Makoha Makacha.
Ndio.
Wewe. Nini unangorota ngorota hapa?
Alphonse
We Alphonse.
yuko wapi?
Pepa, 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 pepa. Pepa Kariobangi South.
Wewe.
Wewe. Alphonse. Kuja kizimbani.
Ni kwa kesi.
Leta bonde hapa.
Niko na bonde yangu. Ai, ai, ai.
Peana bonde hapa.
Ai, ai, ai. Ni leo. Ni inasomwa leo.
Peana bonde hapa.
Tena wewe.
Kuja huku.
Oh.
Ulilala?
Nimelala pale mpaka nimeshangaa. Kwani kunaenda namna gani?
Karibu kukaa.
Wewe.
Collins anausanga nini?
Wewe, si ukae kimya.
Ni sawa.
Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Mimi? Kwa nyumba mheshimiwa.
Najua ni kwa nyumba. Sikia. Wewe ndio Alphonse Makoha Makacha.
Ndio mimi mheshimiwa. Nimetoka wapi?
Unashtaki Sasa si unyamaze niongee.
Ni sawa mheshimiwa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu ulipokea pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Bwana Nyangumi ukidai ya kwamba ungeweza kumsaidia kupata hati ama barua ya kumiliki nyumba.
Ai.
Na umefikishwa hapa mara tatu kikanusha mashtaka. Leo sijui kama utakubali ama
Ndio. Hata leo mimi nakataa tu bado mheshimiwa.
bado unakataa.
Mi bado nakataa hata mtondoko na mtondoko bado nakataa mheshimiwa.
Kwa hivyo tuendelee na kesi.
Mimi nimekataa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi nafikiri wako tayari.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Kama ni shahidi naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Na unajua siku ya Jamhuri?
Balozi
Shahidi wa
Wewe.
alikuja.
kwanza.
Nauliza balozi kama alikuja mheshimiwa.
Bwana Ngumi.
Balozi ni nani?
Balozi ni last born wetu mheshimiwa.
Askari.
Yuko wapi?
Tuanza na askari.
Yuko wapi?
Wa Oshako. Balozi, enga balozi abei, balozi.
Wewe.
Saa ndio ule balozi mheshimiwa.
Heshimu koti.
Alikuja nimemuona mheshimiwa.
Wewe mzee una matata wewe.
Sawa.
Mimi Bangili Alibaru wako anaaba ya kwamba maneno elimu yatasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Mabangili barua yako unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Athi River Police Station.
Atueleze tarehe 25 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii.
Sisi alipata kesi iko mtu alikuwa alishtuka tu. Sababu yeye alipata watu wanabomoa jumba yake na yeye alikuwa ndani. Kumbe iko rafiki yake. Rafiki ama niseme mtu ambaye ameona akikuwa ni kama tu mtoto yake, lakini si mtoto yake. Yeye amekuwa akiamini sana, alikuwa amemweka kwa karibu. Sasa yeye anajua details yake yote, iko na documents yake yote. Kumbe hii kijana alienda nyuma yake na akauza land yake pole pole kama mzee hana habari.
Hao ni watu ambao ni miaka ngapi? Hao wawili kwa maana.
Hii mzee akizungumza ni mzee, ni mzee. Hii ni mtu mzee, ni kama babu yangu.
Huyu ambaye sasa alishtuka asubuhi.
Mwenye ndo alishtuka sababu aliamka anapata dirisha anatoka.
Anaangalia tena, anasikia harufu, ndio huyo amechotwa tayari. Lori ya hii tingatinga ya kubomoa hii inakanga namna hii, alikuwa tayari ana nini, anachukua.
Sasa nini kilifanyika haswa? Ile kesi mlipata ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Mtu aliduplicate documents ya land title deed na akaweka details zake na akauza.
Akauza.
Ndo.
Nani alifanya hivyo?
Anaitwa Makoha.
Na ule mzee alikuwa amempatia hiyo?
Hapana, mzee alikuwa anawea kabisa. Yes.
Mwisho nini kilifanyika?
Sisi alikamata yeye na akafungulia mashtaka sababu ya fraud.
Fraud.
Ndo.
Huyu jamaa ako hapo kwenye koti.
Ndio ya Makoha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Madam, nakuuliza tu namna hivi.
Ndo.
Kuna mahali wewe uliniusia shamba?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali mimi nilikuitisha pesa yoyote ya shamba?
Hapana.
Hapana, si ndio? So why are you abusing me?
Mimi sijakutukana.
Kwa nini
Mimi iko hapa sababu wewe alilaghai Bwana Nyangumi na akachukua hati yake ya land yake na wewe akabadilisha na wewe akaenda akauza.
Ulikuwako nikimulaghai?
Sikukuwa.
Thank you.
Lakini baada ya uchunguzi, wacha mimi anazungumza bana.
Thank you. Hapana, wachana na lakini.
Mimi amefanya kazi yangu ndio maana mimi ako hapa.
Siwezi wacha mtu anaongea vitu ambaye hajui. Unaongea vitu hujui. You don't know.
Na siwache niongee hata kama sijui.
I can't, siwezi ngojea.
Umemaliza maswali?
Kwani hii kote ni wana?
Singoji amalize mheshimiwa.
Umemaliza maswali?
Mimi nimemaliza.
Tuete mshahidi mwingine.
Toka.
Hakuna shahidi mwingine wa pili.
Yes.
Asante kwa wakati wako.
Nilikwambia mimi si mtu mchache namna hivi.
Ndio maana wewe hapo hapo.
Na ndio maana hata wewe nimekushinda. Unakaa ni Ala.
Shahidi wa pili.
Kikuja hapa juu unakuja kudeal na intelligent person. Pana mtu hivi hivi. Ala.
Bwana Nyangumi alikuwa awe shahidi wa kwanza, sijui alikuwa wapi. Ulikuwa wapi?
Alikuwa kwa choo.
Nyamaza wewe.
Wewe si unyamaze, wewe ndio Nyangumi.
Mheshimiwa, mimi nilikuja hapa mapema. Lakini mimi alikuta sijui likuwa drama ama likuwa video, mimi hakuelewa mzuri.
Ni gharama.
Ati drama ama video?
Hii watu likuwa na mazungumzo kali sana.
Ile ilikuwa ni kuzungumza habari ya sherehe za nchi.
Sasa mimi
Sio drama ama hiyo unaita sijui nini.
sikuwa na nini. Sasa mimi akaona mimi alienda pale kwa manyasi kulala kidogo.
Sasa ukaenda wapi? Na umekuja kutoa ushahidi.
Sasa si nilipata court imeenda suspension.
Tuendelee.
Haya. Majina yako kamili?
Majina langu ni Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Wewe ni watene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo, utainua hicho.
Oh.
Rudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
ile maneno mitasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Kiboko ya Makofia.
Asante.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi naishi Athi River.
Ati?
Mimi naishi Athi River.
Athi River.
Athi River.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 25 mwezi uliopita.
Kuhusiana na hii kesi, mimi iko na hii kijana. Hii kijana we naona hii.
Kijana kai.
Hii kijana tumesaidiana, lakini yeye hata amenisaidia zaidi. Sasa mimi nilikuwa naamini yeye kabisa. Sasa siku moja, na nafikiri ndio siku hii we nasema. Hiyo siku hii mtu nakuja, alafu naeleza mimi ya kwamba iko nyumba, iko organization inataka kutengeneza nyumba ya kukalia wasee. Sasa wasee kama mimi.
Nyumba ya wazee.
Na hawa tatoa pesa nzuri sana kwa sababu mimi iko na hiyo plot mimi naishi ndani. Na mimi akaona this is a very good idea.
So hao watu walikuwa wakuje wachukue wafanye nini? Haswa.
Sasa walikuwa wanakuja wanunue ile ardhi yangu.
Ile yako.
Wajengee wasee nyumba.
Endelea.
Alafu wakishajengea wasee, mimi au atapatia mimi pesa mzuri, mimi naweza kwenda kando kidogo onunue nyumba ya bei rahisi, alafu ajenge nyumba hata kama ni ya ghorofa 5, ile pesa mimi tapatiwa.
Endelea.
Sasa mimi ikawa nikajua maisha yangu takuwa miso.
Ilikuwa kama ni pesa ngapi hivi?
Hii ilikuwa milioni 2.5. Hii ilikuwa.
Alafu baadaye nini ilifanyika?
Sasa baadaye akauliza mimi, Mimi apatie yeye documents. Nikapatia yeye kitambulisho. Nikapatia yeye ile ya ardhi.
Hiyo title.
Hiyo title. Nikapatia yeye kila kitu. Alafu okaletea mimi makaratasi imeandikwa mizuri, akaambia mimi aweke signature.
Ukaweka signature.
Sasa mimi akaweka signature. Sasa mimi amengoja hiyo pesa ukuje, mimi aende anunue hiyo ardhi. Mimi bado ona hiyo pesa mpaka leo. Sasa ndio
Sasa nini kilifanyika baadaye? Kwa kuwa ndio hukuweza kuona nini ilifanyika?
Wacha mimi namwambia wewe, hiyo ni siku mimi hapana weza kutaka kukumbuka. Mimi nilisikia dirisha natengeka. Kuangalia dirisha namna hii, mimi naona dirisha imeponyoka.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nalala ndani ya nyumba bwana, ilikuwa asubuhi na mapema. Kuangalia mimi bado nafikiria maneno ya dirisha, ile tingatinga iko na mikono na kaa kama ya binadamu. Mimi nasikia nadunga roof juu. Kidogo kuangalia na mimi nafuruta bwana. Mimi akatoka hapo akasema, "Oi jamani, nyinyi taua mimi." Sasa ndio hawa namwambia mimi ati wewe ulipatiwa notice uhame na wewe bado unafanya nini hapo? Mimi akaambia hawa, mimi bado ona hata barua yoyote ya kuambia mimi uhame na hii ardhi.
Sasa mwisho ulipogundua kuwa mambo sio mazuri, ulifanya nini ama ulichukua hatua gani?
Sasa ndio mimi alipiga nduru, alafu mimi akafanya kuripoti hii kitu.
Baadaye ukaelezwa nini?
Sasa ndio nikaelewa kumbe hii jamaa meusa shamba yangu. Ile makaratasi yote yeye ilikuwa anapatia mimi kumbe ilikuwa bandia.
Na uliwahi patana naye tena? Huyu jamaa?
Sasa si ndio siku hiyo yeye ile siku ndio sisi ilikutana.
Ah, ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali? Uliza.
Mzee, how can you sign things up, zile vitu ambazo hujasoma unasainaje?
Yes. Makokha. Si wewe najua vile mimi nilikuwa naamini wewe.
Ni kweli, sikatai ulikuwa unaniamini, lakini unapewa makaratasi una sign bila hata kusoma.
Sasa si wewe ilikuwa nakaa kama mtoto yangu. Sasa mimi angefanya nini? Na mimi naamini wewe, hata iko vitu mingi wewe amefanya vizuri. Lakini sasa kwa hii kumbe wewe ilikuwa ameamua vingine.
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe. Kwani hiyo siku tu peke yake ndio mimi nimekuja kukusainisha hiyo shamba uuze? Ni hiyo siku tu.
Ndio hiyo siku sasa.
Kwani mbona sikufanya mbeleni?
Sasa mimi siwezi kujua, kumbe wewe ulikuwa unapanga mipango polepole.
Kwa hivyo unanichukia chini ya maji, si ndio?
Chini ya maji ni wapi?
Ati?
Ana ananichukia, yani hawa ni wale wa kulamba mtu kisoko mheshimiwa.
Ah, kivipi?
Unamaanisha nini?
Ukimsaidia yani anakulamba kisoko mheshimiwa, si ndio?
Ana vipi sasa?
Yaani ukimsaidia shukrani yake haiko mheshimiwa, anakuleta polisi tena.
Ni kama ya punda.
Ndio hii. Ah, shika mkono mamangu.
Wewe.
Kaa huko.
Ni kama ya punda kabisa kabisa kabisa. Sasa mbona unaniletea shida kwa polisi na mimi huwa nilikuwa nakusaidia kwa nia mzuri?
Kusaidia mimi ni kunyang'anya mimi mahali peke yake ile mimi nimebakisha ndani ya Nairobi.
Na mbona ulipomolewa basi?
Si ni kwa sababu ya wewe.
Sina swali lingine basi mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine? Bwana Ondiek?
There's a lot of very warm. Tunahitaji hata fan hapa ndani.
You are sick.
Yes. Habari yako kijana, habari yako?
Majina yako kamili? Jina yako kamili?
Majina ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Nyoka Kwota.
Si nyoka, Nyuka Kwota.
Utainua hicho na urudia maneno nyuma yangu.
Ndio. Nitarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota naapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Yes, thank you. Wow, hii ndio kazi unakuja kufanya hapa.
Ndio hiyo.
Kwani ulikosa kazi?
Ala.
Lakini nashangaa. Hey.
Wewe.
Hiyo amekuambia tu vizuri, hiyo haina comeback.
Wewe.
Haina comeback.
Lakini wewe kwani mnajuana na huyu mtu?
Ah, nikumwambia hata simjui mheshimiwa.
No.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota,
Gideon Ondiek, unaweza niita hata Gidi.
unafanya kazi gani?
Kufanya kazi, mwanabiashara mashuhuri, iko katika clearing and forwarding, na hata sahi as we talk, I'm supposed to be out of na flight yangu Ni ya 330.
Wewe sikia.
330.
Na unaishi wapi?
Kuishi saa hii leo nimetoka Karen kwangu tu.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kulingana na hii case iko jamaa anaitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia na kuna mtu naitwa Makoa. Makoa is actually ndio aliniuzia plot pale pale Athi River.
Makoa.
Makoa ndio aliniuzia ploti Athi River na plot yenyewe ikawa ni mzuri. So akamwambia mimi hii plot ni ya baba yake. Na ukweli tulipoenda mimi na yeye tukatembea pale kwa hiyo plot, tukapata hiyo baba yake hata alikuwa amembebea shopping.
Sasa huyu kidogo tu, huyu Makoa ambaye alikuweza kuuzia ploti, yeye anafanya kazi gani haswa? Ndio ukamwamini.
Haswa kazi yake aliniambia ni anauza makaa.
Makaa.
Na ndio unaona anafanana na makaa.
Si hata yeye ni mblack kama makaa, mheshimiwa.
Sasa
Na kwani hata kama mimi ni mblack,
no,
Ngoja saa ya maswali.
abasungu pamoja babola black is beauty.
Wewe.
What is wrong with you?
ploti ni ya baba yake. Na tukaenda naye akamwambia, mzee, si nilikuelezea tutatafuta mtu? Baba yake akamwambia ndio. Kama huyu ndio umemleta, nikasema, nikaambiwa ni kweli, nikatembezwa plot yote nikaangalia, then tukatoka na huyu. Sasa tulipoenda tukafanya ile tukaenda kwa wakili, tukaandikisiana mambo ya hii wakili, lawyer, advocate.
Wakili nini? Oh, wakili.
We went to my lawyer, tukaandikiana na nikalipa yeye pesa yake yote, nilimlipa 3.5 sababu ilikuwa iko developed na ilikuwa na perimeter wall na kulikuwa na maji, borehole lilikuwa nimechimbwa hapo.
Endelea.
So I gave him 3.5 na nikamuuliza, tuliandikisiana.
Na mkaweza kuandikishana kila kitu.
Akaniambia sasa
Hii mlifanyia mbele ya babake ama ule jamaa ama?
hapa ploti sasa hata ilikuwa kwa jina ya baba yake, ilikuwa ni kwa jina ya Makoa.
Na mliandikishiana wapi? Pale.
Tuliandikisiana kwa wakili, mimi na Makoa, because the property ilikuwa kwa jina ya Makoa.
Oh, kwa wakili pale. Endelea. Aha. Baadaye nini kilifanyika?
Sasa baadaye ndio mimi nasikia ati kumbe Makoa alikuwa amekoni ile mzee. Hii mzee inaitwa kumbe Nyangumi Kiboko ya Makofia. Alikuwa amemfanya urafiki, anampelekea sukari, anampelekea maziwa, mayai namna hiyo. Sasa Nyangumi akafikiria amepata rafiki. Kumbe jamaa alikuwa ni nyoka ndani ya grass.
In short, you want to call me a cobra, si ndio?
Wewe. Kunazo
Yes.
Hata ile tingatinga ilikuja
hatimiliki hapa.
Huyu msee anaongea na matusi sana.
kubomoa huko, huyo mzee aliita cobra, sababu unajua ni ile inakaa kichwa namna hii.
Sikia.
Mheshimiwa, hiyo ni hatimiliki ambayo ni fake na hiyo ingine ambayo ni original.
I can imagine.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Now, msee, umesoma na ukajua wewe ni mtu ambaye ni shupavu, si ndio?
Ndio.
Ulikuletewa makaratasi usaini, ulisaini?
Tulipokuwa tunahusiana shamba, tulienda kwa lawyer na tukasign, tukaweka kidole na pesa nikaweka kwa akaunti yako, na wewe ukanisaidia kupata title deed.
Ehe. Lawyer akakwambia weka kidole, si ndio? Very good. Ehe. Before we go there, did you go research?
Yes. Nilifanya search.
You did not go research, my friend.
No, nilifanya search nikapata ploti na imeandikwa Alphonse Makoha dot Makacha. Ilikuwa ni yako.
Na kwa nini nyinyi unataka kulaghai mzee kumuibia ploti yake, unaenda kumsainisha makaratasi ambazo haziko?
Hapana. No. Hakuna makarasi tulinisainisa.
Hapana, wacha kuwa mwizi, wacha kuwa mwizi ndugu yangu.
Ile kitu mi naona hapa mheshimiwa,
Mmemaliza maswali?
no,
Nimemaliza maswali
Tunaye shahidi mwingine?
mheshimiwa.
mzee, sio vipi?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Wewe
Yes.
Sawa.
mshtakiwa, koti imeondolewa na kesi ya kujibu.
Ondoka nje.
Nifahamishe majina yako kamili yale yako kwa kitambulisho.
Oh, kwa majina najulikana kama Alphonse Makacha Totumakoa,
Unafanya nini kwa
the only man in East and Northern Africa, the brownest ever seen in the world, mheshimiwa.
Unafanya nini? Unafanya na kuuliza unafanya nini kwa ujenzi wa taifa?
Yeah? Kwa ujenzi wa taifa, mheshimiwa, mimi kusema ukweli, mimi kazi yangu ni duni kidogo, lakini ni kazi pato, mheshimiwa.
Kazi gani?
Mimi huwa nachimba choo, mheshimiwa.
Si hiyo ni kazi pia.
Na sio mbaya.
Endelea kujitetea.
Nafunguanga sewage, mheshimiwa.
Nimekwambia uendelee kujitetea.
Ndio. Hiyo siku nasema mheshimiwa, huyu mzee ndiye alikuwa na laghai huyu mzee mwingine mwenzake, mheshimiwa. Kwa sababu huyu mzee hata wewe ukiona tu vizuri, Ni mzee ambaye yuko intelligent, ni mzee ambaye amesoma, ni mtu ambaye amefanya research. So hiyo research yote alifanya, nani alimuuzia hiyo shamba? Aseme ni mimi nilimuuzia mheshimiwa. Alienda kulaghai huyo mzee, alifanya forgery, akamuuzia huyo mzee, huyo mzee akamuuzia hiyo shamba kwa sababu alichukua advantage huyo mzee hajasoma mheshimiwa. Ni sawa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, mshtakiwa ambao ako mbele yetu leo hii ama katika koti hii alichukua ama alitake advantage ya yule mzee na kuweza kumdanganya na kuweza kuuza ile shamba, mheshimiwa, kama nilivyoelezwa hapa, na naomba mheshimiwa, koti hii imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Ndio huyo ashikwe alipi, ndio arudishwe hapa.
Wewe mshtakiwa, nakuuliza swali moja tu.
Ndio mheshimiwa.
Unazo pesa unaweza mrudishia huyo mzee akanunue nyumba nyingine?
Pesa niko nazo kwa bank mheshimiwa, kwa bank.
Wapi? Bangi.
Banki.
Sasa nakuuliza kama uko na pesa.
Banki mahali ya kuweka. Niko na pesa mheshimiwa, niko nayo.
Ziko wapi?
Nililipa kwa kantina asubuhi kwa chai mheshimiwa. I can prove it mheshimiwa.
Sasa kuprove, ndio nataka hiyo prove uko na pesa kwa akiba.
Akiba hapa sikuwa na akiba, akiba kukuwa na, nilikuwa peke yangu mheshimiwa. Akiba.
Na sasa tutajuaje kama uko na pesa?
Wewe si hata wewe nilikupaia chai asubuhi kwa kantini, si ndio? I can prove.
Sasa hiyo chai ulinunua kantini,
Si niko na proof mheshimiwa. Si ndio hata receipt ile nilipewa hiyo chai ya kantini, si ndio hii?
hebu hiyo risiti iweke. Ati ya wapi?
Kantini ya chai.
Ya chai mwezi.
Sasa hii risiti ya shilingi sijui ni 30 na ngapi hii, na hiyo pesa umemkonia mzee ni pesa nyingi sana.
Kwani nikani unauliza wewe?
Na kuuliza kama uko na pesa za kutosha kulipa huu mzee hiyo nyumba yake ulimkoni.
Niko na pangi mheshimiwa.
Eh?
Niko na pangi mheshimiwa yangu.
Sikia, utakaa huko ndani mpaka tujue kama uko na pesa ambazo zinaweza kutosha kununulia ule mzee nyumba.
Lakini niko nazo, nilikuwa ni
Sasa sitaki maneno yako ya mdomo. Tutakwenda kule tukimaliza kesi.
Nilitoa pondi mheshimiwa.
Sasa bondi inakansoliwa kwa sababu unaweza toroka.
Compensate. Siwezi naweza tuma huyo aende, naweza mtuma aende kwa pangi yangu mheshimiwa, hapo aende kwa nyumba yangu.
Hiyo bondi yake usimpatie askari.
Unaona hapo kwa chini ya pilo, Toa hiyo pesa letea huo mzee. Si sijakusa hata
Ulipeleka chini ya pilo.
Huyu anajua nyumba yangu huyu.
Bas mweke hapo ndani.
Acha nimalize, acha nimalize.
Wewe
Si ulikunywa chai asubuhi ndugu yangu. Acha nimalizane. Acha nimalizane.
nenda, mtaenda na askari na mkaangalia hiyo pesa. Kama hakuna urudishwe hapa utaona moto. Kwa hivyo kama unasema
Sasa utanipatia askari wangapi? Na manake nataka watatu ndio nikuwe hiyo pesa ni nyingi mheshimiwa.
wewe nenda, si tutajua.
Na Kirui.